Na watu wake. Hakika Simba Sports Club hapa Benjamin Mkapa wamenyamazisha watu na kuweka furaha kwa kutanguliza mguu wa kwanza kwenye hatua ya nusu fainali. Ni kama inanukia vile. Niko na Kisugu Simba. Kisugu, hongereni.
Yes, Asante, namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema. Siku ya Idi leo, Idi al-Fitr.
Kwa leo mmekanda pilau na mmemkanda.
Maana unapozungumzia Idi al-Fitr unazungumzia siku ya furaha, lakini tuwapongeze sana wachezaji wa Simba, furaha tuliokuwa nayo ya Idi wamekuja kutuongezea furaha ya ushindi. Hongereni sana wachezaji wa Simba, fanya kazi nzuri, kazi ambayo kila mwana Simba amefurahia na kuwaunga mkono na kuwapa support kuhakikisha kwamba tunakwenda vizuri. Ni jambo jema, ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu.
Unaozungumza mchezo dhidi ya Wydad Casablanca, mabingwa watetezi wa kombe hili la klabu bingwa barani Afrika.
Kwanza unapozungumzia kwanza lazima ukiri kwamba unapocheza na mabingwa Wydad Casablanca ni mabingwa. Pia ukiondoa tu mabingwa ni klabu ya pili kwa ubora katika bara zima la Afrika. Maana yake unapozungumzia ya kwanza Al Ahly, ya pili unakuja kuizungumzia Wydad Casablanca wakiwa klabu bora barani Afrika. Lakini niwapongeze sana wana Simba. Niwapongeze sana mashabiki wa Simba kwa kuweza kupata ushindi. Kuna watu wengine wanajaribu kuwadanganya wenzao, kuna sema kwamba kuna ushindi mdogo. Hakuna ushindi mdogo duniani. Hii inanikumbusha mwaka 2003 tulipocheza na Zamalek ya Misri pale katika uwanja wa Uhuru, Emmanuel Gabriel pale anawanying'iniza nga, watu wakasema Simba ameshatoka. Tunakwenda papachu papachu kule kwao, amepata goli moja, tumekwenda kwenye tuta ya biashara imefanyaje? Imekushi papachu, ngoma imekwenda. Kwani niwaambie tu wana Simba, katika kipindi ambacho wana Simba wanahitaji kushikamana ni hiki. Katika kipindi ambacho Simba wanahitaji kutembea pamoja ni hiki. Katika kipindi ambacho kunahitajika dua na sala ni hiki, ili kuhakikisha kwamba tunakwenda kumtoa Wydad Casablanca katika ardhi yao nyumbani. Tumekuja katika uwanja kwa Mkapa, tumepata ushindi wa goli moja, na naamini kupitia Robertinho na technical bench lake tunakwenda kuwaitoa Wydad Casablanca nyumbani kwao. Wametaka watatoka, hawakutaka watatoka. This is football. Dakika 90 zitakwenda kuamua.
Kipi kinachokupa ujeuri kiasi hicho cha kusema kwamba lazima ukapata matokeo kwenye ardhi ya Morocco na uweze kutinga kwenye hatua ya nusu fainali?
Kwanza tumekuwa wenyeji sana na tumekuwa wazoefu sana kucheza game za away. Tuna uzoefu nao. Cha pili tuna kikosi bora. Cha tatu tuna mwalimu ambaye anajua technical zote za kucheza ugenini. Nenda karujie karejee. Wakati mwalimu Robertinho yuko katika Vipers ya Uganda, anamfunga goli moja TP Mazembe Uganda. Sio, unaelewa? Anakwenda kucheza na Mazembe Lubumbashi. Waandishi wanamwambia Robertinho, tayari timu yako Vipers imeaga. Anasema nakwenda kumtoa Mazembe katika uwanja wake. Wanaume wamekwenda wameshikilia bomba dakika 90, Mazembe hajafika hata chuma hajagonga mtamba hapana. Mwisho wa siku Vipers anamtoa Mazembe, Mazembe nje, Vipers wanaendelea katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Sio kama unaelewa vizuri. Kwa hiyo sifa ya kwanza tunajidaia kwamba tuna mwalimu bora, mwalimu ambaye anajua technical. Sifa ya pili, wachezaji wa Simba wanajua umuhimu wa hii mechi, wanajua ugumu wa hii mechi. Naamini watakwenda kutoa jasho na damu ili kuhakikisha bendera ya Simba inakwenda kusimama vizuri, ili kuhakikisha bendera ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inakwenda kupepea katika viwanja vya Morocco. Inshallah, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu muumba mbingu na ardhi, tunakwenda kupata matokeo mazuri Wydad Casablanca Morocco.
Kizuri kula na nduguyo, mmekula vizuri leo, mnatamani kuendelea kula vizuri na ndugu yako ambaye yuko nje ya nchi naye apate matokeo.
Bahari imechafuka, mawimbi yamekuwa makali, kuna vyombo viwili vinakwenda Zanzibar, maji tayari yameshaanza kuingia. Haiwezekani unamwambia mwenzako toa maji aliyakuwa katika mtumbo wako na maji. Kuna muda mwingine zaka hata usadaka unasema kwamba lazima ujitolee mwenyewe. Kila mmoja ajiombee katika hii hali, kila mmoja ajiombee katika hii hali, kwa sababu hatujajengwa katika nidhamu na misingi ya uzalendo kwenye nchi hii. Na hii kuna baadhi ya wanasiasa na viongozi wakubwa hawataki kutengeneza misingi ya uzalendo katika nchi hii. Siku zote nawaambia waandishi wa habari, 93 ndio mgawanyiko wa uzalendo wa kweli uliogawanyika katika uwanja huu. Yanga wakenda kuishangilia Stella Abidjan ya Ivory Coast 1993 brother, wanaimba uzalendo umetushinda. Hii imekuwaje nyinyi waandishi jambo la Yanga mnasema mnaunga mkono kila siku, mnaunga mkono? Wewe unaweza kunipa kumbukumbu ambayo katika mashindano makubwa Yanga wao wamekwenda kuiunga mkono Simba Sports? Haiwezekani. Tuseme tu kila mmoja atabeba msalaba wake. Ametaka ndio hivyo, hawakutaka ndio hivyo. Sisi tumecheza na mabingwa wa Afrika, na hii tunatengeneza rekodi nzuri, na hii tunatengeneza sifa nzuri ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Nawaambia tu Watanzania, nawakumbusha Watanzania, huyu ni mara ya tatu bingwa Afrika anakuja kwenye nchi, ni mara ya tatu mfululizo. 2003 amekuja Zamalek ya Misri ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, amekufa hajafa? Amekuja Al Ahly wa moto akitoka kucheza vilabu bingwa vya dunia, anatokea Brazil ndani ya siku 10 braza, anatua International Airport Mwalimu Nyerere, anakuja katika uwanja wa Benjamin Mkapa, alitoka. Leo bingwa Afrika Wydad katoka, tunakwenda kumtoa Wydad Casablanca nyumbani kwao.
Bwana Kisugu, niseme asante, tubakishe maneno. Una nini la kuambia wananchi ambao wao kesho nao wana shughuli pale nchini Nigeria?
Sina la kuambia zaidi ya kuambia mwana kulitafuta mwana kulipata. Dua siku zote jiombe mwenyewe, usitarajie mtu akuombea. Swala siku zote jiswalie mwenyewe, usitarajie mtu kufanyaje? Kukuswalia. Wapambane na hali yao, lakini mnyama amemfunga Wydad Casablanca katika uwanja wa Benjamin Mkapa.
Taarifa utakuwa nazo.
Asante sana.